Na wa kuondoka humu ndani sio mimi, labda aondoke huyu kimada wako.
Hii inaonyesha dhahiri kipindi ambacho mimi sipo ulikuwa unafanya mambo yako ya kijinga, si ndio?
Mbona kama umepaniki sana Shami?
Nimeamua kukuachia huyo Derek ili wewe uendelee kuenjoy naye vile ambavyo wewe unataka.
Roho yako tu inapapatika papatika kama umemzaa wewe bwana.
Ndio nimemzaa.
Wewe ungemzaa wewe sasa ushamtia makumbusho kule.
Mwisho wa siku uchague mwanamke mmoja wa kubaki naye.
As you wish.
Kama atakuwa mimi sana nadhani tutaelewana zaidi.
Sasa hapo ndipo mnapokosea nyie wanaume. Waga hamsemi kabisa kama mmeoa au mko single. Ila mkishapata mnachokitaka ndio mnajifanya kufunguka sasa. Oh, sijui nimeoa, sijui nina mke, sijui familia, sijui mke wangu nampenda sana. George.
Ni kweli kwamba una ujauzito wangu?
Nimekwambia sina ujauzito wako Derek. Sina mimba, sitarajii kubeba mimba na wala kuwa na mtoto kwa sasa. Desire ameshakufa kwenye maisha yako. Tafuta mwanamke ambaye kidogo mtaendana, yani hadhi zenu zitalingana, sawa eh?
Siwezi kuishi bila Desire baba mdogo.
Ulitolea figo wewe Desire? Ulimpa figo?
Umeniambia nitafute kazi Desire. Mimi maskini siwezi kuwa na wewe mpaka niwe na kazi. Nimejitahidi nimepata kazi Desire. Leo mimi sifai, nimekosea nini mimi?
Basi baba.
Kosa langu kukupenda Desire.
Basi baba.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa tafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Nancy, mwangalie mama vizuri. Hakikisha anakula vizuri, anapata dawa kwa wakati, matibabu yake yanaenda vizuri. Umesikia?
Yenye wala msijali marafiki zangu. Mama yuko mikono salama kabisa, msiwe na wasiwasi katika hilo.
Kama nilivyokuambia, hakikisha kama kuna jambo lolote baya usisite kutuambia, maana nakujua wewe unakaa na vitu moyoni. Sisi ni marafiki zako, usisite kutuambia.
Amna bwana, unajua kabisa ilikija swala la mama waga sitaki masiara. Kwa nyie msijali, lolote litakalotokea mimi nitawaambia.
Basi safi. Safari njema.
Nikwambia kwamba usimuongeleshe vibaya wifi yako. Kwa nini umuongelee maneno mabaya hivyo? Kama huna cha kumuuliza kaa kimya mpaka uongee.
Nimeongea na yeye. Nilikuwa naongea na kichuna. Kilichomchekesha yeye kitu gani kama sio ukahaba wa kipumbavu?
We Nama, usiendelee kunitukana. Usinione siku zote nakaa kimya ukiwa unaropoka ropoka ukadhani labda mimi nakuogopa. Nama, Nama. Yaani nitakutandika. Mbwa mkubwa.
Mbwa mwenyewe mshenzi wewe, usifikiri na kuogopa. Tena mbwa wewe uliyekuja kuvamia mji wa watu kwa force. Hivi, let me ask you Misa, why just can't you find a man for yourself? Uone kama umri wako umeenda, acha kufosifosi vitu. Mtu upendwi unafosi, kutwa kucha unafosi. What is wrong with you?
Nama, nimesema kaa kimya. Hebu endelea kunywa chai. Kama huwezi kuongea na wifi yako vizuri, kaa kimya. Ukiendelea kuongea kitu chochote kile, nitakupiga nikuumize.
Usinipangie jinsi ya kuongea na huyu mbwa. Nitaongea naye vyovyote ninavyotaka mimi. Vyovyote vile, na huwezi kunifanya chochote.
Nama, endelea kujibu hayo majibu yako ya kishenzi shenzi, alafu uone nini nakufanya sasa hivi.
Utanifanya nini? Eh? Ulishasema utanifanya vitu vingi sana au kunifanya chochote. Kilichobaki umebaki kuuza mitaani tu. Kizee kilichokosa soko, hebu nipishe mimi.
Kaa kimya Nama.
What?
Kaa kimya. Hivyo.
Kiza, Kiza. Kiza, leave me alone.
Mheshimu wifi yako.
Acheni basi. Really? Really? Hebu mwacheni. Hebu please, guys, stop it. Really? Really?
Mara ngapi nimwambia kuhusu kumheshimu wifi yake?
Hebu acheni ugomvi.
Nakupenda sana Nandi. Hata ukiamua kurudi kwa Geoffrey, tambua kwamba nakupenda sana na sitoacha kukupenda.
Baby bwana, jiamini basi. Eh? Mimi sasa hivi nishaamua maisha yangu kuwa na wewe. Kwa hiyo mengine sitaki kabisa kuyasikia wala kuyakumbuka. Nakupenda.
Uko tayari kwa kikao mpenzi wangu?
Yes, niko tayari. Wewe hata usiwe na hofu na mimi. Sawa.
Nashukuru kusikia hivyo. Nakupenda sana my love.
Nakupenda pia baby. Okay?
Twende.
Iza, kwani hebu acheni ya mambo bwana. Please stop.
Mshenzi mkubwa wewe, yaani ningekupasua leo mbwa wewe. Sogea na wewe uone kama sijakutoboa utumbo.
Toboa.
Try me.
Toboa. Nakuja toboa.
Iza, huyu ni mdogo wako.
Ana adabu huyu.
Sawa? No, hutaki upasi kufanya hivyo. Hebu calm down all of you.
Hebu acha nifundishe adabu mshenzi. Eti kila siku anamtukana wifi yake tu. Anamtukana bila sababu bwana. Mshenzi kabisa huyu mtoto. Ana adabu kabisa huyu.
Basi calm down, inatosha jamani. Mmeshampiga vya kutosha huyu mdada.
Hawezi kunichangia mimi hawa Desire. Huu ugomvi haujaisha. Nakwambiaje? Nyie si mmekaa mmenichangia mimi. Huu ugomvi haujaisha Misa, labda mimi sio Nama.
Basi Nama. You know what? Go to your room. Kama ni maize nitawaambia watakuletea breakfast yako juu, sawa? Kama ni maize nitawaambia watakuletea
Wewe, hawa mbwa hawezi kunichangia mimi wewe. Yaani kuja kwako kwa Shami afu wasio uzilete kwangu. Wewe mwenda azimu nini? Nakwambiaje Misa, huu ugomvi ndio kwanza unaanza. I promise you this.
Sikuogopi Nama. Na ukiendelea kunitukana tukana utadhani mimi ni mfanyakazi wako. Hii ndio itakuwa dawa yako. Yaani nitakuchapa kama vile nimekuzaa.
Nama,
Fanya unachotaka kufanya.
Shemu, hebu achana naye. Nenda kaendelee kunywa chai.
you know what?
Achana naye.
Tuondoke, tuondoke.
Kaendelea kunywa chai.
Twende ndani.
Na ushukuru Mungu tu umezaliwa hapa kwenye nyumba ya Madam Veronica wewe. Makeup zote zimeishia usoni. Yaani ungekuwa umezaliwa kijijini wewe, wanakijiji wangeshakuua kwa uchawi.
Mshenzi wewe.
Shem. Hebu naomba utulie na uendelee kunywa chai, sawa? Mimi acha niwe kazini. Nina kazi nyingi sana leo.
Okay, Shem, kazi njema.
Sakina? Sakina?
Abe baba.
Hebu andaa chai haraka sana, nataka niende kazini.
Sawa sawa.
Ala. We Sakina?
Abe.
Hebu acha kwanza, endelea na kazi zako. Habari za saizi baba?
Salama kabisa, usalimini.
Karibu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nakaribia hapa, nishakaribia muda mrefu niko hapa.
Sijui tukusaidie nini?
Labda mimi ndo nimekuja nikusaidie wewe. Kwa ufupi tu mimi naitwa Songa, baba yake mdogo na Kivu.
Ah, okay. Karibu sana.
Nimekaribia.
Karibu sana. Nyumbani ya wajambo huko lakini.
Nyumbani wazima. Hakuna kuku anayeumwa wala mtu mzima wala mtu mdogo, wote wazima wa afya, ndio maana mimi niko hapa. Sasa nimesema bora nilivyokuja live tuje tuonane, maana zile simu unazopiga za mikwala nikasema nije tuone na wewe uso kwa macho. Maana una mikwala mingi, miluzi mingi na miluzi mingi unavyojua inafukuza mbwa. Nikasema ngoja nifike ili uende yale maneno kwenye simu watu labda wanayazidisha au wanayapunguza, ndio nimekuja mwenye uso kwa macho hivi.
Lakini haikuwa simu mbaya. Nilikuwa na muelewesha tu bi mkubwa namna ya kufanya.
Hayo unayosema hayo yote unayasema wewe, na ndio maana mimi niko hapa. Na ndio maana nimekwambia nimekuja sasa babake mdogo Kivu. Hayo maana ujitia ukali, unajitia wewe moto juu, mama uogopi fire, uogopi fire extinguisher wala uogopi chochote. Sasa mimi niko hapa nia na mazumuni nije kuona yale uko unayasema. Maana kipindi unakula laana mwanangu haya ulikuwa siyasikii. Ndio maana nimefika hapa kama mzazi wake Kivu.
Sawa. Basi ngoja kwanza, ngoja nikueleze tu kiundani tatizo lililopo.
Na hayo matatizo ya kunieleza hapa haiwezi kunoga. La ya mazungumzo wote mkamilike. Mlengo hapa hayupo. La ya mlengo hapa yawepo, hapa we hapa mimi hapa. Tusikize pande zote mbili, mchinjaji na mnyongaji, nani mwenye sheria? Hapa wote.
Sawa. Sakina. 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 Hebu niitie huyo Kivu.
Basi mkishaishi kwenye majumba kama haya mnajisahaulika kabisa, mnasahau kama vile wenzenu shida nao wanakuwa hawana. Misofa hano hano. Sisi tena tunakaa kwenye vistuli tena, viti vya malimba tunaonekana sio watu. Mnaamua tu kuongea, kuongelea watu, kutoa ukali, ndio maana tuko hapa.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Unajua mimi sioni kama kuna haja ya kuwa unagombana na wifi yako kila siku. Kwanza haileti picha nzuri. Alafu pili inakuwafanya unaonekana dhaifu sana kwake.
Acha nionekane dhaifu Desire. Lakini kwa hiki walichonifanyia sitoacha salama. Yaani hawatoamini macho yao nitakachowafanya. Yeye na huyo bwana wake. You mark my words.
Natamani nikushauri kitu kizuri sana kama utanisikiliza. Ili tu uweze kuwa unaepusha ya mambo yanayotokea kila siku. Ngoja nikwambie kitu mami. Hakuna njia nzuri ya kumwepuka mjinga kama kunyamaza. Sawa? Yaani at the end of the day, kwani nikuulize kitu, wewe ukinyamaza unapungukiwa nini Nama?
Yaani kwa hiyo mimi nimpe yeye ushindi?
Sijasema hivyo. Ila I'm just saying mdharau. Mbwa ukimjua jina hakupi tabu. Na kama kweli unataka kujitofautisha naye, basi usishindane naye, muepuke tu. Ignore her. You have nothing to lose. Yes.
Hakuna kumdharau mtu humu ndani. Kama mbwai acha iwe mbwai. Tena huu moto alouwasha. Huu moto alouwasha huu. Sijui atauzimaje.
Yaani I cannot imagine. Sijui atauzimaje. You wait and see.
But I'm just saying, yani, unaweza ukaepusha hivi vitu vyote kwa just a simple thing. Silence is key.
Huo upole wako na huo ustaarabu wako huko huko. Ngoja nikwambie siri moja ya hii nyumba. Ukijifanya mjinga, kila mtu atakutia kidole cha macho. Sasa sio kwangu. Huyu Misa is going to hear me out. Yaani tena
Sasa mi hapo nakuwa hata nashindwa niseme nini tena.
na huwezi kuniambia chochote nikakuelewa, Jiza. You just go and leave me alone. Kwa sababu hata uongee nini mimi siwezi nikakusikiliza. Hapa mashetani yangu ya kizungu yameshapanda. You just leave me alone. Nilichoamua ndio hicho hicho. Utajipandisha pressure yako bure tu hapa. Yaani kirahisi rahisi tu. To let it go. We, sio mimi. Yaani sio mimi. That's not Nama. Nama, she's not a weak. I'm not weak like that. It's just nonsense.
Neema, niko maabara. Hello. Poa Nandi, mambo? Umependeza. Asante.
Neema, mambo.
Yes. Hey, Nandi.
Hey, mambo Mary.
How are you?
I'm good. Za kwako?
Poa, za kwako?
Safi tu, niambie.
Karibu.
Asante.
Unapendeza. Asante. Okay, karibu. Okay, poa. Bye. Umemaliza?
Sasa baby, nisubiri pale sawa? Ngoja muangalie boss kama yupo. But then nitakurudia.
Aya, sawa.
Okay?
Baby, sorry, njoo mara moja. Naona kora yako haijakaa vizuri. Okay, bye.
Wengine wote wako wapi?
Wapo juu wanafanya usafi.
Nenda kawaite haraka.
Sawa.
Hebu acheni kile mnachokifanya alafu tusikilizane. Nataka nitoe maagizo. Yoyote atakayejaribu kupingana na mimi au kuniuliza maswali, unaondoka. Na hakuna atakayekurudisha. Labda mimi niwe maiti ndo utarudi humu ndani. Kuanzia leo hakuna mtu kutumwa kitu chochote na Misa na akafanya. Na maanisha chochote, hata maji ya kunywa akitaka atafata mwenyewe jikoni. Tumeelewana? Nauliza, tumeelewana?
Ndio madam.
Hakuna kuandaa special menu kwa ajili ya Misa. Hakuna kufanya kitu chochote humu ndani mpaka mimi niseme. Hakuna kuandaa breakfast, hakuna kuandaa lunch, hakuna kuandaa dinner. Sasa jitie kimbelembele. Nitakachowafanya hamtoamini macho yenu. Nguo zake atakuja kufua mwenyewe kwenye mashine na atanyoosha mwenyewe. Kila kitu atafanya mwenyewe. Na mama akirudi, mimi ndo nitakayejibu haya maagizo ninayowapa. Period.
Sawa madam.
Ila ndio vizuri linatuma sana.
Kumfulia misa, mmeelewana eh?
Ndio vizuri lifi yenu natuma sana.
Haya. Haya, Grace cha watu.
Bwana we, ah.
Mkamwambie.
Kwanza baba mdogo karibu. Umefikaje fikaje?
Hilo swala la mimi kufikaje, kupoteaje, mimi kama mzazi, mimi lazima mtoto wangu anapokuwa, mimi sasa hivi lazima nitafika. Ndio uliposikia mkubwa jalala.
Karibu, umetisha.
Nimefika hapa. Ndio kama tukaa hapa utulie kama moja. Haya, mzee, kama nilivyokuambia, mimi ndio Songa babake mdogo na huyu bibi. Na niko hapa kwa niaba ya mamake mzazi. Haya, nimekuja kujua kinaga ubaga. Tuendelee.
Sawa. Mwanao kweli mimi nimezaa naye na mtoto ni wa kwangu wala sijakataa. Unaona bwana? Na nilikuwa nampatia matumizi ya kwake yeye na ya mtoto kwa mwezi. Kwa sababu mwanzoni kweli tulikuwa tumeweka makubaliano mazuri sana na yakawa yanasimamiwa na mama yake mzazi. Unaona eh? Lakini ilifika wakati mwenzangu akakiuka makubaliano, mimi nikasitisha kila kitu.
Mimi nataka kujua mzee. Unapozungumza na mimi, zungumza vitu kwa kikawazi. Na unapozungumzia matatizo ya Kivu kafanya, hebu matatizo hayo nataka kuyajua. Niambie Kivu kafanya 1, 2, 3, 4, 5. Hili hata mimi ninapochangia ya mada nijue kwamba nachangia kwa engo ipi. Na ndio maana niko hapa.
Wakati tunaweka makubaliano, kuna mambo tulikubaliana kuwa Kivu hapaswi kuyafanya. Lakini baadaye mwenzangu akakiuka, akafanya mambo ambayo mimi sikukubaliana naye.
Ndio.
Ndipo nikasitisha huduma ili kumfundisha adabu kwa tabia alizokuwa amezianzisha.
Na hapo ndio nilikuwa napataka mimi. Yaani kama story ndio kwanza wasifu ndio kwanza wa marehemu anasoma shule gani ya msingi, bado sekondari, bado kufikia paka chuo, ndio paka sehemu anafanya kazi. Haya ilikuwaje? Hayo matatizo yalikuwaje kuwaje? Hapo ndo napapataka mimi.
Ilikuwa hivi bwana. Unajua eh? Mwanzoni mimi nilimwambia Kivu asikanyage hapa nyumbani kwangu wala ofisini kwangu. Unanielewa vizuri? Hayo ndio makubaliano tuliyoweka. Lakini mwenzangu baadaye alikuja kukiuka. Kwa sababu nimwambia mimi swala la matumizi nitakuwa nakuletea huko huko nyumbani. Sawa? Akaja siku moja akavamia ofisini kwangu. Akafanya fujo ya ajabu sana. Akatukana mno. Hivyo kama haitoshi, unaona? Akaja akavamia mkutano wangu wa chama. Nao akafanya vurugu sana, akatukana watu sana na kuongea maneno ya ovyo sana.
Huyu.
Kila mtu pale alishangaa. Akafanya vurugu, akatukana, akaongea maneno machafu. Vyombo vya habari vilikuwa hivi na kila chombo cha habari kiliandika ile habari kwa upana wake. Kuanzia siku hiyo mzee, nikasitisha kila kitu, nikasitisha makubaliano yote na nikakata mawasiliano naye.
Chanzo mimi nataka kujua ni nini, kwa sababu mimi ninavyofahamu mwanangu sio mwandazimu. Mwanangu sio saa kimwekumweko wala sio saa mshale. Useme kwamba betri ikisha ikifa imezima. Ana ufahamu wake, ana uelewa wake. Na hawezi kutoka hapo tu aje ofisini kwa kwa kutushambulie kwa matusi kwa hivi. Kuna nini hapa kimejificha ficha baina yako na Kivu? Nataka kukijua mimi.
Alafu kingine mzee kwanza muongo. Yaani mzee amepitisha kama miezi mitatu. Aleti huduma yoyote ya mtoto. Nikimpigia simu ananichenga. Kumbe sijui ashapata mwanamke. Sio mwanamke kamwambia sijui asiwasiliane na mimi wala asiwe karibu na mimi. Hata huduma za mtoto mwanamke ndio kamkataza asileti. Mimi nikaona hawanijui. Nikaliamsha nikaja hapa mjengoni na siondoke.
Safi sana mwanangu, hivyo inavyotakiwa. Safi sana, tena sana, tena mzungu anasema very good. Kwa sababu nafsi hiyo. Wewe huwezi ukae miezi mitatu mizima mwanao usijue anakula nini. Unasema miezi mitatu mizima no mtoto huduma kwa huduma. Yule mtoto mbuzi anakula majani. Yule mtoto yule kuku usema anakula pumba za mashineni. Lazima baba ujue jukumu lako. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kinako safi, very good mwanangu.
Mimi najua kweli nilikosea. Mwanzoni nilikosea lakini hayo yalishapita.
Na ndio maneno natakiwa kusema hayo kwa kweli umekosa.
Sawa. Sasa ndio maana mimi nilikuwa namuita mama yake aje hapa ili aondoke na huyu.
Hey, yani mimi
Hapa kwangu nisikize kwanza. Nisikize kwanza nimueleze babako unayoyafanya hapa. Unasikia bwana? Hapa kwangu anafanya fujo kila siku. Anatukana matusi humu, anazungumza, yani anafanya anachotaka, hakuna anayemzuia.
Yaani wewe mzee muongo tena kwa uongo wako na siondoke.
Naomba nisikilize. Mzee tulia. Kama moja. Mimi mwenyewe mwanangu nakuunga mkono.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nakuunga mkono kama mbwai, acha iwe mbwai.
Ndio.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Vipi? Mbona hivi?
That's Willis.
Mbona unafanya mambo ya ajabu hivi? Unashindwa kumheshimu mwanamke hata kidogo? Hebu nifuateni ofisini.
Boss, samahani. Nilikuwa naomba mpenzi wangu Joel aitwe, maana siwezi kufanya kikao bila yeye.
Sawa. Neema, naomba unitie Dr. Joel. Tangulia ofisini.
That's we was.
Nifuateni.
Hebu kaa hapo tuongee. Kaa. Naomba uniambie kila kitu kilichotokea jana usiku.
Hakuna kitu chochote kilichotokea zaidi ya wewe tu kuniagiza pombe kali ukawa unakunywa.
Misa, ukinidanganya nitakuchukia zaidi ya ninavyokuchukia. So please, naomba uanze kuongea.
Ndio hivyo mume wangu, baada ya kunywa tukapumzika, hakuna kingine.
Mimi na wewe tulilala.
Sasa hilo ni swali gani ambalo unaniuliza? Kila siku huwa tunalala. Yes, tulilala.
Na hakuna kilichotokea.
Tulikutana kimwili pia.
Oh, shit.
Asante sana mume wangu kwa kurudi kwangu kwa nguvu. Yaani sijui hata niongee vipi. Jana nilienjoy sana sana kuliko nilivyowahi.
Shame on you.
Hapa bwana, mimi hichi kikao naona hatuwezi kuelewana.
Hey.
Kinachotakiwa hapa ni bora nikutane na huyo mama mzazi uso kwa uso kuliko nyinyi wote manta
Ndio nasema hivi, huyo mama mzazi unamtakaye hapa hana mamlaka. Hana mamlaka ya rita cha kuzaliwa wala ya maana kwenda kupokea mtoto. Unaelewa vizuri? Mimi ndo baba yake, na ndio maana niko hapa. Mimi ndo baba yake na mamlaka yote, na ndio maana nimetia hapa miguu yangu yote miwili na white.
Ndio. Ndio maana yake na babangu mimi alivyofariki aliniacha kwa babangu mdogo. Ndio huyu.
Mwambie.
Akanilea, akanisomesha. Huyu unataka kuonana naye atakusaidia nini? Utapoteza tu muda wako bure.
Mwambie.
Si ndio mama yako mzazi wewe?
Mamangu gani babangu huyu?
Kama wewe unataka kuzungumza, zungumza hapa tujue tunafanya nini, mwafaka unakwisha ili tumalizane.
Sasa tunaongea nini wakati hata mambo yenyewe hichi kikao tunachozungumza hapa tu tunashindwa kuelewana?
Sasa nafasi gani unataka tukupe wewe? Haya, sema tumekupa nafasi, zungumza.
Mimi nilikuwa nahitaji kumpa Kivu kila anachotaka. Lakini aondoke hapa nyumbani kwangu, sitaki kabisa kumuona. Nitampa chochote kile anachotaka na niko tayari kumpangishia nyumba nzima huko aishi yeye na mwanae na matumizi yote atapata.
Kwenye kuondoka mimi hapa sijafiki. Mbona mapema sana anaondokaje ondokaje?
Ba mdogo naye unataka kuharibu. Mtu ashasema anataka kunipangia. Na mpunga mrefu atakuwa ananipa kila siku. Hayo unataka kuharibu nini? We ba mdogo naye unataka.
Hebu kwanza mzee, unajua unapozungumza lazima uzungumze kitu ambacho kinaeleweka. Hebu niambie, huyu mtoto kila swaki kidogo unataka yeye aondoke, aondokeje hapa? Mikakati yako unataka yeye aondoke, aondokeje hapa?
Leo lakini
Hata sasa hivi. Wewe ongea na mimi ndo baba.
basi njoo tuongee.
Ah, sasa ndio umeacha.
Wewe umeona mambo yako.
Hebu tulia na wewe wakubwa akizungumza.
Yaani wewe ni mtu kitu wewe.
Hey. Sasa hayo ndio nataka mimi na baba hapa.
Mimi ninachotaka kufanya hapa, unanisikia? Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mwanaume.
Aswa na akili zangu timamu.
Ehe, sasa nataka tuongee kiume. Mimi nataka nikupatie fungu la kutosha.
Aswa hayo ndio mambo kuachiliwa muda wote huo.
Sawa sawa. Kwa hiyo juu ya ataondokaje, atakwenda wapi na ninachotaka ni
Niachie mimi. Mimi namaliza.
basi.
Mimi wewe fanya mpango, mimi namaliza. Mengine niachie mimi. Mimi ndo mkubwa na wewe mtoto mdogo sana kwangu. Tulie. Lo. We Kivu.
Wakubwa wanapoongea utulie. Wanajenga mambo. Sio unaswaluka swaluka kama mbwa wa polisi kaona mfuko wa bangi. Utulie tu.
Sasa bwana, nipe namba yako inayopokea muamala.
Ah, ina shida, nimejisajili pia.
Aha.
Yeah. Imefika.
Tayari.
Imefika.
Sawa.
Kivu, nisikilize vizuri maana kwa naongea na mume wako. Usione nimekuja hapa na lendenda naongea ovyo kada dalali wa vyumba au nimekuja kumpangisha mpangaji msimu wa mafuriko. Nimekuja hapa Kivu nilikuwa naongea na mume wako. Mama yako mzazi kule nyumbani hali mbaya. Umkute usimkute. Hivi ninavyokuambia, ninapoongea na wewe. Ukisema upande gari la saa 7 mchana mama yako utamkuta kafunikwa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Unanielewa vizuri? Hali mbaya mama yako. Hajui oksijeni wala carbon dioxide. Haijui. Hali mbaya. Fanya unavyoweza kufanya asubuhi, gari ya asubuhi. Ndiko kusema kokoliko. Wewe ushanyanyua mguu wako, ushajikunguta kwato zako, uje kumuona mama yako. Hali mbaya. Nimemaliza. Kwa heri mzee. Tolee macho hivyo hivyo, utakuja kukuta maiti imefunikwa.
Kwa hiyo ukaamua kabisa kufanya mapenzi na mimi bila ridhaa yangu. You took advantage of me. Mshenzi mwanamke wewe.
Nilikuwa nimekumisi sana mume wangu. Hata hivyo mimi sikukulazimisha, wewe mwenyewe ndo uliniita. Tofauti na hayo, unajua kabisa watoto wetu wanakuhitaji sana. Wanahitaji sana ukaribu wako. Yaani nimejikuta nimeshindwa kuvumilia. Nikashindwa kukataa mume wangu, naomba unisamehe.
Kwanza swala la ujauzito wako, watoto wako, sitaki kabisa kulisikia. I don't want to hear nothing about that. Hivi unajua naweza kusema kwamba umenibaka? Why did you have to do this? Ha?
Mume wangu, hawa ni watoto wako. Najua na kuelewa kwamba haunipendi. Ila jaribu basi hata kuwajali. Jaribu hata kuwapenda.
Na kuomba kuanzia leo sitaki kabisa uwachanganye watoto wangu na upuzi wako. Ila kwa hilo ulifanya, ku take advantage of me, sitakusamehe. Na nakwambia ukweli, naondoka kwenye hiki chumba and I will not come back here mpaka nitakapokuwa sawa.
Naomba unisamehe mume wangu.
No, sitaki.
Naomba
When I say sitaki kitu, naomba unanielewa. Nikisema sitaki, ninamaanisha sitaki. Usio unalazimisha kuomba msamaha. Hebu naomba uondoke hapa. Toka hapa.
No baby, siwezi kutoka wakati bado hujanisamehe.
Oh yeah?
Hata watoto wangu hawezi kujisikia vizuri. Naomba unisamehe. No Dad, please, please.
Hebu achana. Achana na mimi, achana na mimi.
Samahani sana Nandi kwa kusimamisha shughuli zako leo. Lakini pia naona kama sio vibaya kama utaharibu masaa mawili matatu kwa ajili ya kuweka sawa hili jambo ambalo lipo.
Ndio, usijali nakusikiliza.
Asante sana kwa muda wako. Kuna jambo kidogo nilikuwa nahitaji kuongea naye, ni muhimu sana kuongea na nyinyi wote hapa, na ndio maana nimewaita. Kwa ninavyojua mimi, wewe ni mke wa ndoa kabisa wa Geoffrey. Lakini siku mbili za karibuni nimeweza kusikia habari ambazo zimenishtua kidogo. Na sio kunishtua tu, ni habari ambazo zimeweza kuleta utata katika ofisi yangu. Na ndio maana nimewaita wote hapa ili tuweze kumaliza huu utata. Sasa ningependa kujua kutoka kwako Nandi, hili jambo limekaaje?
Ni kweli kama unavyosema, mimi ni mke wa Geoffrey, lakini kwenye makaratasi tu. Naongea hivyo nikiwa na maana gani? Maana yangu ni kwamba mimi na Geoffrey tulishaachana na ni muda mrefu sana.
Na tukaamua kila mtu afanye maisha yake. Kwa hiyo mimi simtambui Geoffrey kama mume wangu, bali namtambua kama mtu aliyewahi kuwa mume wangu. Basi.
Hili jambo limekaaje upande wako?
Si kweli boss, nisikilize bwana. Nandi bado ni mke wangu, tena nina haki zote na sheria juu yake, na wala sijawahi kumpa talaka.
Hata kama tujapeana talaka Geoffrey, lakini wewe mwenyewe kwa kauli yako ulishaniacha na nyumbani kwako ukanifukuza, au nakuongopea? Nadanganya? Mbona kama unasahau mapema sana hivi?
Nandi wewe ni mke wangu na sijawahi kukuacha. Na mnachofanya wewe najua hili. Na nitamshtaki huyu bwana.
Na mimi nitakuwa shahidi namba moja mahakamani. Tena itakuwa vizuri sana kwa sababu nitadai talaka yangu huko huko na utaitoa.
Wewe usinijibu wewe, chapa makofi wewe.
Umesema nani makofi? Jaribu uone. Nitakujibu vile ninavyotaka mimi na huwezi kunifanya kitu chochote kile. Geoffrey, nakujua vizuri, tena vizuri sana. Ila huna cha kunifanya hata kitu kimoja. Wewe ulishaniacha muda mrefu huko lakini bado tunaendelea kuning'ang'ania. Wewe ukoje wewe?
Geoffrey, naomba muheshimu, hii ni ofisi. Sawa? Naomba muheshimu, hii ni ofisi.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Desire, are you still upset with me?
No. Niko okay. Vipi?
Salama. I miss you. I do.
Thank you.
Right. Thank you. Desire, it's obvious nimekukosea sana. Yes, yes. And there's no way unaweza kukwepa kwepa tu. And najua sasa hivi unajaribu kunitafakari mimi ni mtu wa aina gani. Mimi ni mwanaume wa aina gani, especially baada ya kutokea yaliyotokea. I've been trying to justify, lakini inakuwa ni ngumu sana. Lakini if you wear my shoes, utanielewa. Kwa sababu nilikwambia kila kitu.
Of course I understand, Derek. Wala hauna haja ya kuwa na wasiwasi. And for the record, mimi hujanikosea. At all. As a matter of fact, I'm the one that's supposed to apologize. Kwa sababu nili overreact. So, I'm sorry.
You know what I hate most? Mtu anapokuwa amekosewa and then unaenda kujaribu kuomba radhi and then they play like hamna kilichotokea. Everything is smooth.
Okay, Derek, yes, umenikosea.
All right then. Yeah, there you go. Yes.
Because kuna vitu ambavyo umevifanya Derek sijavipenda.
Okay.
But hey, it is what it is, right? Right? So I just needed time. I just needed space for myself ili niweze kukaa sawa. And sikutaka kukudrag uende through, go through all the trouble kuniweka mimi sawa while I can handle myself. Najimudu.
Desire, kuwa sawa kwako wewe ni jukumu langu mimi. It is my responsibility. Let me do that. Hey.
Shami, unalia nini tena? Shami, kulia ni udhaifu. Huko ulishatoka, hautaki kurudi tena. Hili ni moja ya challenge tu. Pambana usirudishwe nyuma.
Yolanda, nina hisia mbaya sana na yule mama. Yaani, sikutegemea kama atamtumia tena Bob kuniweka mbali na Derek. Wakati jambo tayari lilikuwa limeshapita.
Na yeye mwenyewe ndo alikubali kunifichia siri na kunisamehe. Hasa nashangaa leo anakumbushia mambo ambayo yameshapita.
Ameshazidiwa, ndio maana anamtumia Bob kukudhoofisha. Anajua kabisa hakuna silaha atakayotumia kukutenganisha wewe na Derrick. Ndio maana anamtumia Bob. Inatakiwa tukae chini tupange jinsi gani ya kumkabili Bob.
Sasa hivi ndo naanza kuamini kama Bob na mimi haikuwa bahati mbaya, ila ilikuwa ni mpango wa Madam Veronica kunitenganisha mimi na Derrick. Na najua mbali na hili la kunitenganisha mimi na Derrick, kuna mambo mengi sana ambayo yanahusika nayo.
Yule mwanamke ni hatari haswa Shami. Kudili naye ni kazi sana. Kuna muda mwingine natamani uachane kabisa na Derrick. Ufanye maisha yako. Labda unaweza ukapata mwanaume mwingine atakaye kupenda na kukujali zaidi yake. Ila kuna muda najiuliza, kwa nini tumpe ushindi Misa? Ha?
Nitapambana na Misa mpaka pumzi yangu ya mwisho. Siwezi kumuona na nipora furaha yangu na nikamwacha tu enjoy vile ambavyo anataka yeye. Haiwezekani. Na ikishindikana, ni bora tukose wote ijulikane mmoja.
Are you serious?
Yes. Bora iwe hivyo kuliko kumuona yeye akifaidi kule, alafu mimi nimekaa hapa nateseka.
Sidhani kama kitashindikana kitu. Hebu tutulize akili, tujue tunafanyaje.
Sawa. Ila lazima nianze na Bob kwanza. Nataka nitumie njia ambazo mimi nazijua kupambana na Bob mpaka aseme ukweli. Sitakubali Madam Veronica nipelekeshe anavyotaka.
Safi kabisa. Hayo ndo maneno ambayo nataka kuyasikia. Maneno ya kijasiri, sio maneno ya kukata tamaa.
Na pia nitahakikisha nakutana na Derrick popote pale, ili tu nimwambie ukweli kuwa Misa sio mjamzito.
Geoffrey, kama hutoweza kuongea na kusikilizana na mke wako, basi hata mimi sitakusikiliza. Na utanifanya niungane na Joel kwamba wewe ndio mkorofi. Na sidhani kama nitakuwa na shida na mfanyakazi mkorofi katika ofisi yangu. Nitakuacha uende ukasimame kwenye hizo sheria afu nione kama kuna kitu ambacho utafanya. Nikuweke wazi, Geoffrey. Sidhani kama unaweza kushinda hii kesi kivyovyote vile.
Nani ni mke wangu na nampenda sana. Sana. Siwezi kukubali akaondoka kirahisi. Tufanya vitu vingi sana, tufanya mambo mengi sana. Sitokubali aondoke kirahisi. Siwezi.
Geoffrey, hata uongee maneno gani mazuri, lakini mimi na wewe hatuwezi kuja kuwa pamoja hata siku moja. Hivi wewe unasahau ni mambo mangapi aibu umenifanyia? Eh? Umesahau ni vitu vingapi nimevivumilia kwako wewe? Eh? Lakini pamoja ya yote hayo, sijawahi kushtaki wala kuyaweka hadharani. Niliamua kuumia nayo mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba na wewe uvumilie kama ambavyo mimi nilivyokuwa navumilia.
Nandi, kwanza nikuombe kwamba kama kuna nafasi yoyote ambayo unaweza kumsamehe mumeo, naomba umsamehe. Lakini pia kama kutakuwa hakuna hiyo nafasi, basi nadhani Geoffrey utakuwa hauna budi kukubaliana na matokeo.
Boss, samahani. Mimi naomba kidogo niwache. Lakini nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba umuonye Geoffrey aache kumfuatilia kabisa mpenzi wangu. Amwache afanye kazi yake kwa amani. Baby, tuondoke.
Yes.
Nandi, asante sana kwa muda wako na karibu tena siku nyingine.
Bosi, naomba nimtoe mke wangu mtarajiwa.
Kiza, fanya kitu ndugu yangu. Nadhalilika. Tufanye vitu vingapi na wewe nikusaidia? Hebu na mimi naomba hili ndugu yangu nisaidie. Navuliwa nguo mbele yako nawe upo. Alafu bado kama vile unamtetea kabisa mwanamke. Kiza, vipi ndugu yangu? Hebu nisaidie, hebu nibebe.
Nitafanya nini Geoffrey? Kitu gani nitafanya? Wewe mwenyewe umeona msimamo wa mwanamke wako. Eh? Huna budi kukubaliana na matokeo ndugu yangu. Kwa hali hii
Nitakubaliana vipi Kiza? Nampenda mke wangu. Nitakubaliana vipi? Hivi wewe Kiza ungekubali? Wewe ungekubali? Kiza, hebu nisaidie ndugu yangu.
Nadhalilika. Mtoto mdogo kama yule kweli? Alafu na upo kama upo upande wake. Sikuelewi. Naumia.
Hello Neema. Naomba unitie Dr. Miri ofisini kwangu. Geoffrey, nina mazungumzo kidogo na Dr. Miri. Kwa naomba tupishe kidogo alafu mimi naye tutaongea baadaye.
Kwa hiyo kisa haya yetu hayana maana. Ya Miri ndio yana maana. Sawa.
I know sometimes I make silly misdemeanor that makes you say that you can't take it no more. I know.
Desire. Hey. Hey. Are you pregnant? Are you pregnant?
No, Derek, I'm not pregnant.
Look me in the eye and tell me. Uniambie ukweli. Au usinidanganye. Are you pregnant?
No, Derek. Sina ujauzito. Najisikia vibaya tu.
I'm gonna ask you one last time. This time, nataka umshirikishe Mungu. And be honest with me. Are you pregnant?
Derek, I just...
Hey, hey, thank you. Thank you so much, babe, for carrying my blood. Nakushukuru sana. I am so happy. Yani nitakupenda kuliko niliwahi kupenda Desire. Thank you. I love you.
Who is that?
Gotcha.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso uchwa madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gitaa, kama ilivyo mwenda pole jikwai. Ndo utaniamini usipoziba nyufa utajenga ukuta. Mwisho siku lawama, lawama. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gaba.